Taarifa zetu, idadi ya Wakenya wanaokabiliwa na baa la njaa imevuka hadi watu milioni 5 katika kaunti 31 kutoka milioni 4.35 katika kaunti 24 kufikia mwezi wa Januari mwaka 2023. Haya ni kwa mujibu wa naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye ameomba usaidizi zaidi kutoka kwa washirika wa kimataifa katika kukabiliana na janga la ukame. Martin Mwangi na taarifa zaidi.
Serikali imetangaza kuwa Wakenya milioni 5.3 kwa sasa wanakabiliwa na baa la njaa kutokana na ukame unaoendelea.
Of Union.
Naibu Rais alipokuwa akitoa hotuba kwenye maadhimisho ya 45 ya kila mwaka ya Lions Day katika ofisi za Umoja wa Mataifa huko Gigiri, Nairobi, alisema kuwa nchi imepoteza riziki ya takriban shilingi bilioni 200 katika mwaka mmoja uliopita.
We are deep into the longest drought in 4 decades. As a result, more than 5 million Kenyans are facing starvation in 31 counties across the country, where livelihoods worth $1.5 million US have been lost in the last 1 year.
Kwa hali hiyo, serikali inaomba msaada zaidi kutoka kwa washirika wa kimataifa ili kupunguza makali ya ukame. Yamkini, zaidi ya shilingi bilioni 47 zimetumika katika miezi michache iliyopita.
We appreciate the UN family and other national and international non-state actors for their support of the more than 47.8 billion Kenya shillings towards emergency response in the past few months. The situation is dire. We need at least 57.36 billion for short-term and mid-term programs, which will be gradually implemented until October 2023.
Naibu Rais pia anasema kuwa zaidi ya wanyamapori 1,000 wakiwemo ndovu zaidi ya 200 ambao ni kitega uchumi kikuu nchini wamekufa.
5,000 of our
Wakati huo huo, kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ukame imechangisha shilingi milioni 650 kufikia sasa kupitia mpango wa Wakenya Tulindane. Wamiliki wa vyombo vya habari pia wametoa ahadi ya kuchangia.
And to talk about the combative need.
The focus of the committee is primarily to those counties and those communities that are most impacted.
The media is the closest to Kenyans. The media will play the role of highlighting the plight of Kenyans across the country. You will go around and you'll tell us where are these issues, where are we having suffering.
Martin Mwangi, NTV.
In addition